Endelee kumlinda, kumtunza. Mungu mtenge kwa mkono wako, kwa sababu ni mtu wako, akafanye kazi kama fimbo yako. Manispaa tumekuwa kwa ajili yake, endelea kumkuza Bwana. Kwa heshima na utukufu tunakurudishia Mungu mwenye nguvu, semeni amina.
Amen.
Umeheshimisha Moshi, umeheshimisha mkoa. Tuko nyuma yako, piga mbio, you are the super one.
Kinipa moyo wa kuendelea kupambana. Nashukuru sana.
Naitwa Witness Samuel Mzirai, ni diwani wa viti maalum manispaa ya Moshi Mjini. Leo kama madiwani wanawake wa Moshi Mjini tumekuja kumpongeza mkurugenzi wetu kwa yale mengi ambayo ameyafanya kwa kipindi hichi alichokaa. Ameweza kuongeza mapato, tulikuwa chini kimapato, lakini sasa hivi tumepanda juu kimapato. Lakini pia ameweza kuhakikisha anatekeleza yale yote maagizo yanayotolewa na serikali. Kwa mfano, mfuko wa 10% ya wanawake, vijana na walemavu amekisha ameshaitimiza kwa kutoa mara mbili, na bado atatoa tena mwezi huu wa tatu unaokuja. Lakini ni kiongozi ambaye kwa kweli anajituma na ni msikivu. Yapo mambo mengi ambayo tulikwama, lakini sasa hivi yamekamilika. Tunao hospitali nani, soko la Manyema, lakini tunao hospitali ya wilaya, lakini tunao vituo vingi kama Msandaka ambavyo pia vimeshakamilika. Kwa hiyo sisi wanawake tukasema hapana, lazima tuje tumtie nguvu, tumtie joto ili aweze kutekeleza, kwa sababu nia yetu ya manispaa ya Moshi Mjini ni kuwa jiji. Kwa hiyo tutakapokuwa na mapato mengi, basi tutaweza kulipata jiji. Tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie na rais amkumbuke, aendelee kumteua ili tuweze kukamilisha malengo yetu Moshi Mjini.
Sisi ni wadiwani kina mama hapa manispaa, halmashauri ya manispaa. Leo tumefika hapa rasmi kumpongeza mkurugenzi na kumpa zawadi kidogo kama alama, ajue kwamba wanawake wenzake tunatambua mchango wake katika manispaa hii, halmashauri ya Moshi, pamoja na mkoa unatambua kwamba rais amemleta mwanamke jemadari, mwanamke anayeweza. Kama tulivyozungumza habari ya mapato, tulikuwa chini sana, lakini leo tunawika, tumevuka malengo, tuko asilimia 63 kutoka 60. Lakini isitoshe hapa tulipokaa hapa unaona kuna kijani. Sisi muda wote tumekaa, tumesoma mpaka tumeingia makazini na kustaafu. Manispaa hii haijawahi kuonekana kijani. Lakini leo hii ukiangalia maeneo ya manispaa, ofisi za manispaa, mazunguko yote unaona imeborosha, ni kijani tupu. Lakini baada ya kukuza mapato na kuendelea kukuza miradi mingi iliyokwisha kutajwa, tuna jengo la kifahari manispaa ya Moshi. Manispaa hii nategemea itakuwa nambari 1 katika manispaa zote Tanzania kwa ujemadari na umahiri wake wa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa.
Naitwa Elizabeth Mushi, ni diwani wa manispaa ya Moshi. Tumekuja hapa leo kwa lengo la kumpongeza mkurugenzi wetu kwa kazi nzuri aliyoifanya kama mwanamke. Ni mwanamke ambaye ameonyesha ujasiri mkubwa sana. Ni mwanamke ambaye amefanya makubwa kwenye manispaa yetu ya Moshi. Ni kwa nini tumewiwa? Tumewiwa tofauti na wakurugenzi ambao wamepita kwa sababu tumeona utekelezaji wake wa majukumu, kuwashirikisha wanawake, kuweza kuwapigania wanawake, kuweza kuleta maendeleo ya manispaa yetu ya Moshi. Ukiangalia kwenye 10% amewapigania sana kina mama tofauti na awali. Vikundi vingi mara hii vimepata mikopo hiyo. Kwa hiyo sisi tumewiwa kwa upendo wake na ujasiri ambao ameufanya, tukaona tuje tumpongeze na pia kumtia moyo kwamba ni mwanamke mwenzetu na anaweza.
Mimi kwa majina naitwa Stella Aloisi Kasese, ni diwani Moshi Manispaa. Ninataka tu kusema kwamba tunayo sababu kubwa ya kumpongeza mkurugenzi na tuna kila sababu ya kumpongeza kwa sababu mkurugenzi huyu ametekeleza vema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Unajua sisi ni wanasiasa na sasa katika siasa tunapambana kutekeleza ilani ya chama chetu, kazi zote ambazo tuliwaahidi wananchi wetu wakati tukiwaomba ridhaa ya kuwaongoza, utekelezaji wake umetekelezeka 90%. Kwa maana tunapokwenda kwenye uchaguzi hatuna kitu chochote, yani hatuna sababu ya kurudi nyuma, tunaenda mbele kwa mbele. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umetekelezwa kwa kupitia mkurugenzi huyu.
Madiwani wanawake wa manispaa ya Moshi, kwa hakika nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ninaamini kabisa kama sio Mungu tusingekuwa hapa.
Amin.
Lakini kipekee pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini, na sina mengi ya kusema, nakosa maneno. Imekuwa ni siku kubwa kwangu, ni siku ya furaha. Kwa hakika mmeniheshimisha, mmenionyesha upendo ambao unashindwa kuutafsiri kwa hali ya kawaida. Mmeacha majukumu yenu, mkatafuta muda, mkaona mje mnitie moyo kama mtoto wenu, kama binti yenu. Lakini mbali na hiki mlichokifanya leo, nyie mmekuwa ni watu ambao mnanipa ushirikiano sana. Nipigia simu wakati mwingine, mkinipa moyo wa kuendelea kupambana. Nawashukuru sana.
Amina mkurugenzi. Umekuwa msaada sana kwa sisi kina mama wa Moshi Manispaa na hasa madiwani.
Asante sana.
Tulipokurudia hatukubaki yatima, tulijisikia wewe ni mama.